Na mimi niwaombe washiriki kwenye mafunzo haya muwe makini sana, niyasikilize yale yote ambayo kwa namna moja ama nyingine tunawasilishwa, ili tukitoka hapa twende tukafanye kazi. Lengo la serikali kwamba kila mtu aweze kujitegemea. Ni fursa iliyoje kwa wanawake wa jimbo la Tunguu kuwepo leo hapa kwa ajili ya kupatiwa haya mafunzo. Msifanye masara. Mimi ningelitamani na mimi ningekuwa mwanamke kwa siku ya leo nikashiriki kwenye haya mashindano, nani kwenye haya mafunzo, ili na mimi nikapata uelewa wa kile ambacho kimekusudiwa, lakini haitawezekana. Siwezi kubadilika, lazima nibaki hivi hivi tu. Niseme kwamba lengo jamani, kuwajengea uwezo, uwezo ambao utakufanyeni nyinyi muwe na maamuzi nyie wenyewe bila ya kusimamiwa na mtu mwingine. Tayari jamani, mnasema siku hizi wanawake mnaweza bila kufanya nini? Kweli kweli, eh? Lakini lazima muwezeshwe, eh? Lazima muwezeshwe. Sasa falsafa hiyo hiyo twendeni tukaifanyieni kazi. Yale ambayo tutakuwa tumefunzwa basi tunaenda kuyafanyia kazi kwa maslahi yetu sisi wenyewe, kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya wanawake wote wa Tanzania. Niseme kwamba muda umekwenda wa kufunzwa na nambia, nisiwapotezee sana. Lengo mmeshanielewa tulilolikusudia, hasa hasa kwenda kufanya kazi. Sisi wamama tulioko huku vijijini huku, sasa tuwe kama mama na yule katoka kijijini, katoka Kizimkazi yule, na sisi tufanye jitihada za makusudi tumfike pale alipo. Niseme kwamba tujitokezeni kwenye chaguzi. Sitaki niliseme hilo wakati, lakini huko karibuni Tanzania bara wenzetu wameanza serikali za mitaa, na Zanzibar mwakani tutakuwa na serikali, uchaguzi wa serikali, madiwani, wawakilishi, wabunge, urais, lakini rais bado kwanza tunataka tuwaachie hawa waendelee. Kwa hiyo akina mama, fursa hii tusiiacheni, tuifanyieni kazi kwa jitihada zetu zote, kwa maslahi yetu sisi, vizazi vyetu na kwa taifa kwa jumla.
Tunachoomba na kusisitiza, lolote lile ambalo tutapewa hapa tulisikilize kwa umakini na tulifikishe kwa wanachama wenzetu.
Sifa ya kwanza nimesema awe mwaminifu, sio tunamchagua kiongozi ana tabia ambazo si nzuri, hafai huyo kuwa kiongozi, sawa. Lakini juu ya kuwa mwaminifu, nyingine anatakiwa awe mwadilifu. Anatakiwa awe nani? Mwadilifu. Awe mwaminifu, lakini hapo hapo anatakiwa awe mwadilifu. Mwadilifu, awe na lugha nzuri ya kuwaeleza watu. Mwaminifu, awe mkweli, sio mtu wa kudanganya danganya. Awe na heshima, mwadilifu eti, au sio? Lakini jengine awe mkweli. Kuna viongozi wengine waongo, uongo si kweli. Kuna viongozi wengine wakishapata uongozi pale, hajakuwa kiongozi atakupamba, lakini akishakupata uongozi humuoni.
Kuna ukosefu wa mafunzo ya uongozi. Yako mafunzo mbalimbali ya uongozi ambayo yanatolewa, lakini uhaba wa wanawake katika kushiriki kwenye hizo program ni mdogo sana, au wanawake ushiriki wao unakuwa ni mdogo sana kwenye kushiriki kwenye hizo program. Otherwise labda waambiwe kuna posho na vitu kama hivyo, lakini kuna watu wanazitafuta kabisa hizi fursa za kusomea masuala ya nini, ya uongozi. Hata kama hukuenda chuo kikuu, shule umemalizia form 4, lakini kuna watu kwa sababu yeye ni ndoto yake anataka awe kiongozi, akisikia kuna mafunzo ya zile short course, mafunzo madogo madogo yale ya muda mfupi mfupi, basi ana join, hata kama atatoa gharama yake ya kulipia, lakini apate ile taaluma na mwisho wa siku inamjenga na anakuwa kiongozi. Mimi na kuna mwanamke mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye mitandao, kuna ile mitandao ya udhalilishaji kama mshawahi kuisikia.
Huyo mwanamke akishiriki kwenye ule mtandao, basi yeye anakuwa anaongea, hajali kwamba kuna wanaume, hajali kuna mimi nitachekwa ninavyoongea, kwa sababu lahaja yake sio ya kimjini. Kwa hiyo hajali kwamba eti mimi nikiongea hapa nitachekwa au nikifanya hivi nikisema hichi labda watu watanidharau. Yeye alikuwa hajali, anasimama na anasimamia kitu anachokiamini. Siku moja nikamwambia, wewe unafaa kuwa kiongozi wewe. Na kweli sasa hivi ni mwakilishi wa jimbo la huko Pemba, jimbo la wapi kule? Konde, yes. Mshawahi kumsikia yule mwanamke anaongea Kipemba sana, halafu akiongea kama watu wanacheka, lakini yeye hata hajali. Sasa hivi ni kiongozi ambaye anakubalika sana kule kwa sababu ni mtu ambaye ana utu, lakini vile vile anajua kuongea, anaweza kutetea maslahi ya wananchi. Kwa hiyo yote ni mambo ya kujitoa na kupata hizo fursa mbalimbali za uongozi.
Tugombe na wala usichaguliwe ukasema mimi sitaki. Mtu akakuchagua kemeko ona kama kuchafa tena javyo hufa. Wakati tumesomeshwa tumeambiwa kuwa tutende uaminifu, muhimu uaminifu na ukweli. Na wale wale unaowaongoza nao wacha kuthamini na wacha kupigia nini debe la kuwaje uwe muongozi mzuri. Na vile vile ukaja gombea kuchapata uongozi mzuri, kwa sababu wanaanza kukupigia nani uwaongoza. Wakati anawaongoza wazuri, mbona kacha kwenda kitu cha mgoma? Na wala viongozi wala wazi wanaongoza waseme mzuri yule kuchachaguliwa. Kwa hiyo nakuombani wanawake wenzangu, tuongoze, tuombe uongozi na tuongozi kwa vyema. Mwaka chagula mwenyekiti au mwenyekiti atumie. Mwaka tena tusi kikundi ni kwa kuna kana shoga kuno kana shoga, ya hivyo haifai. Na maana wa kikundi kimoja na wana kikundi wenzio.
Na masomo tuliyopata leo yanka hamasa ya kuwafundisha wenzangu na mie mwenyewe somo kutokana na sifa za rais awe mwadilifu na mambo mengine mengine niyoyapata. Kwa hivyo na kusisitizani tuojasoma tuyashughulikiano masomo tukawasomeshe wenzetu ili wano walimu wetu waje watuite.